Mawaziri wa ulinzi wa Marekani na Russia Lloyd Austin na Sergei Shoigu wamefanya mazungumzo siku ya jana Ijumaa kwa njia ya simu, ikiwa ni mara ya kwanza tangu mwezi Mei. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amesisitiza juu ya umuhimu wa kuendeleza mawasiliano katikati mwa vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Wakati wa mazungumzo yake kwa njia ya simu na mwenzake wa Russia Sergei Shoigu, Wizara ya Ulinzi ya Russia imethibitisha mazungumzo hayo ikisema wakuu hao wamegusia suala la Ukraine bila ya kutoa maelezo zaidi. Mara ya mwisho mawaziri hao kufanya mazungumzo ilikuwa ni Mei 13, wakati Austin alipoitolea mwito Moscow kutekeleza usitishaji wa haraka wa mapigano nchini Ukraine. Aidha, Austin alifanya mazungumzo tofauti na waziri mwenzake wa Ukraine Oleksiy Reznikov kusisitiza dhamira isiyoyumba ya Marekani ya kuunga mkono uwezo wa Ukraine wa kukabiliana na uchokozi wa Russia. Lakini waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kuwa haoni dhamira ya dhati kutoka kwa Russia juu ya mazungumzo mapana ya kumaliza vita vya Ukraine. Blinken amesisitiza kwamba Washington itaendeleza mawasiliano na Russia, lakini juhudi pana za kidiplomasia zinategemea na utashi wa Rais Putin wa kukomesha uchokozi. Hatujaona ushahidi wa hilo kwa wakati huu, kinyume chake tunaona uchokozi wa Russia ukiongezeka maradufu. Blinken aliuelezea mkutano wa pamoja wa waandishi wa habari na waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Catherine Colonna. Ameongeza kuwa tofauti ya kimsingi ni kwamba wa Ukraine wanapigania nchi yao, ardhi yao, mustakabali wao. Russia haipiganii hilo, na ikiwa Rais Putin ataelewa hilo kwa haraka na mwisho kufikia hitimisho hilo, ndivyo tutaweza kumaliza vita hivi mapema. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Marekani alikutana na waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov mnamo mwezi Januari kuonya juu ya matokeo ya uvamizi ambao Moscow iliendelea nao mwezi mmoja baadaye. Tangu wakati huo Blinken amekataa kuonana na Lavrov, lakini alizungumza naye kwa njia ya simu mwezi Julai katika jitihada za kuwaachilia Wamarekani waliofungwa nchini Russia. Rais Joe Biden na Rais Vladimir Putin wote wameondoa matumaini ya mazungumzo ya mwezi ujao kando ya mkutano wa kilele wa kundi la nchi 20 zilizopiga hatua kiviwanda huko Bali, Indonesia.